Magoli matano tumefungwa wale kwa sababu yao. Sijui umeelewa? Kuna Shabalala kizee cha miaka 70 kimeondoka juzi tu hapo. Wewe jiulize, timu bora inakuchukua wazee. Unashindwa kuelewa. Yanga siku zote wanakuwaga wapo nyuma katika maisha yao yote. Lazima waone Simba anachokifanya ndo wao wafanyaje? Wafanye. Hicho kitu nataka nikwambie kabisa, kwa sababu kwenye uasilia kabisa, kwenye kuongea kwenye mpira, kila kitu vya maendeleo vya mpira kaanza Simba. Kweli si kweli? Simba ndo timu ya kwanza kuvaa viatu. Yanga kona mimi nacheza peku na mimi Yanga ninunue viatu. Umeelewa? Simba ndo timu ya kwanza kuvaa jezi. Yanga naye akasema nicheze mgongo wazi. Walikuwa wanaitwa mgongo wazi, majina yao wanajulikana. Wakaenda kununua jezi wakafanyaje? Wakavaa. Simba ndo timu ya kwanza kupanda ndege. Sijui umeelewa? Na hao Yanga wakafanyaje? Wakafata. Simba ndo timu ya kwanza kumtoa mdhamini wa jezi, kutengeneza jezi Italy kwa Diadora. Hichi kitu nataka nikwambie kabisa, wewe utofautisha, umeelewa? Simba ndo timu ya kwanza kwenda kutengeneza jezi Italy kwa Diadora, ambao wanavaa AC Milan, Inter Milan, sijui nani Napoli, sijui nani, yani timu kubwa kubwa zinazoziona za Ulaya ndo jezi ya Simba. Kwani mimi naongea kitu ambacho kipo?
Kwa hiyo Yanga wanaiga.
Umeona hii jezi?
Wazee wa kuskani mnaita.
Umeona hii jezi? Sisi wazee wa kuskani, hawa wanaskani kwenye mifuko. Unaweza ukaekewa mfuko feki, mfuko original, lakini jezi kwa nini? Ikawa feki. Sisi tunaskani kwenye jezi blaza.
Ushaskani hiyo.
Si hapa. Mimi sitaki kuongea sana. Skani hii hapa hii. Nataka muone kabisa skani hii hapa.
Na ushaskani ukaona ni OG.
Sasa nataka hiyo G na nyekundu hapo kwenye begi ni sijalitoa, umeelewa? Kikubwa ninachohitaji kuambia ndugu zetu wa Yanga, wasione ajabu kufanyaje kuiga kwa Simba. Hichi kitu nataka niwaambie kabisa. Wasiogope kumuiga nani? Simba. Simba ni lidude kubwa.
Bwana shetani unamusikia lakini.
Mimi namsikiliza dogo kwanza, akasema sisi tunawaiga. Hawa watu hawana furaha miaka 4, wamefungwa sana, tumewaburuza sana. Kwa hiyo huyu mtengenezaji Mohaya kaamua awafurahishe nyoyo, awaletee furaha kwenye jezi.
Lakini hamna mdhamini nyie. Brand yenu.
Nisikilize, nakuja huko. Narudiani tena. Timu ambayo ina ubingwa imeshindwa kufurahi kwenye makombe, kwenye kufunga timu kubwa mwenzake Yanga. Wameamua kutengeneza jezi na kuwapa kidude kidogo eti kuskani ili wakae wanafikiria furaha wa jezi. Sasa ni furaha gani? Wana kikombe. Jezi ni nzuri, wana kikombe. Wamenifunga Yanga. Mimi najiitaba kuwapiga mara 5, nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo mimi haya nikuulize swali, kati ya kutengeneza jezi nzuri na kuweka skani na kumfunga Koro mara 4, mara 5, ni kipi kikubwa? Nani anavimba? Nani bingwa? Mdogo mmoja basi.
Nisikilize. Wewe nisikie vizuri basi. Unajua Baba Rabi ati muda mwingine anaweza kuwa anaongea tu. Umeelewa? Mimi nachohitaji kuambia kitu kimoja. Kuwafunga Yanga ilikuwa ni ngumu kwa sababu gani? Waliwanunua wachezaji. Sijui umeelewa? Lakini yale maduka walikuwa wananunua tumewatoa, viongozi wetu wameyashtukia. Wakina Mangungu, wakina Trageni, wakina Mo wamewatoa. Wa kwanza Aishi Manula. Na hapa siogopi, nataja kwa sababu najua maduka, anaduka Kinondoni, anaduka wapi. Magoli matano tumefungwa wale kwa sababu yao. Sijui umeelewa? Kuna Shabalala kizee cha miaka 70 kimeondoka juzi tu hapo. Wewe jiulize, timu bora inakuchukua wazee. Angalia sisi tunachukua wakina Mohamed Jabir ya watoto wadogo.
Kaka, na mimi nataka nikwambie kitu. Hivyo wewe umeweka hela sehemu, unapata faida upate. Umeweka bilioni 10 na kitu. Kikosi cha Simba bilioni 7 na kurudia. Pale round about nilikuwa nina Ucho. Nimemnunua zaidi ya mabilioni. Kwa hiyo nije duka la nini? Pale kati ya Ucho. Digidiara Mdakaradi, kikosi cha Yanga ni zaidi ya bilioni 10 na kitu.
Wanajidanganya.
Na maana huyu hapa utaenda motoni usiwape moyo. Ni bora wasemeje? Kwa sasa hivi Simba hatuko sawa, tujipange miaka kama 10 ijayo. Huku tuwe tunafanya vizuri. Simba mpaka sasa hivi wana mchezaji gani? Watu watofautishe raia na wachezaji.
Lakini
Wachezaji wako Yanga, Simba kuna raia.
Sasa mimi nataka nimuulize swali, mimi nataka nimuulize swali.
Ngoja basi, tulia.
Ngoja Baba Albert kwenye wachezaji. Angalia sisi tunachukua wakina Mohamed Jabir ya watoto wadogo.
Kaka, na mimi nataka nikwambie kitu. Hivyo wewe umeweka hela sehemu, unapata faida upate. Umeweka bilioni 10 na kitu. Kikosi cha Simba bilioni 7 na kurudia. Pale round about nilikuwa nina Ucho. Nimemnunua zaidi ya mabilioni. Kwa hiyo nije duka la nini? Pale kati ya Ucho. Digidiara Mdakaradi, kikosi cha Yanga ni zaidi ya bilioni 10 na kitu.
Wanajidanganya.
Na maana huyu hapa utaenda motoni usiwape moyo. Ni bora wasemeje? Kwa sasa hivi Simba hatuko sawa, tujipange miaka kama 10 ijayo. Huku tuwe tunafanya vizuri. Simba mpaka sasa hivi wana mchezaji gani? Watu watofautishe raia na wachezaji.
Lakini.
Wachezaji wako Yanga, Simba kuna raia.
Sasa mimi nataka nimuulize swali, mimi nataka nimuulize swali.
Ngoja basi, tulia.
Ngoja Baba Albert.